Dada Lavu huyo. Yaani huyu dada wa kazi ananichanganya, naweza nikamwacha mke wangu ghafla. Yaani ni anajua kupiga deki, akipiga deki analipeleka kwa huku, ananirudisha kwa huku. Naweza nikakupatia hata hati yangu ya nyumba, mbwa dada wa kazi. Ya, linaenda huku, linarudi huku. Kama linanifuata, kumbe halinifuati.
Shikamoo.
Ah, baba huyo. Ah, ndo umetoka huko eh?
Eh, nimetoka mazoezini.
Okay, basi ngoja mimi niende. Ngoja na mimi niende kazini bwana.
Nimewasikia. Hivi kwa nini wewe ukimwonaga mume wangu anaenda kazini ndo unajinamisha inamisha hapa? Utapiga deki hapa, utafikiria nataka kupita rais. Muda wote ulikopoa? Ushawahi kumuona mwanamke gani anapiga deki mchana?
Lakini mama yeye ndio aliyokuwa anaongea, mimi sijamjibu chochote.
Kwa hiyo kuangalia afu uendelee kufanya kazi wewe chizi. Akiwa anaongea wewe ukitoka hapa unaharibikiwa nini?
Alafu mama, mazoea ya huyu dada wa kazi na baba, kiuhalisia baba anakuwa kama anazingua fulani. Kwa sababu huyu ni kama mwanae, yaani ni lika langu mimi tu. Alafu yeye kuna namna fulani anakuwa anamteki hivi. Yaani utani utani ambao unavuka kama mipaka fulani. Kiukweli anazingua fasi.
Tatizo huyu mwenyewe anajirahisisha. Sasa wewe endelea kumchekechekea mume wangu. Nitakuzaba makofi uone nyumba chungu hiyo. Kione.
Leta chai, niko ndani.
Dada wa kazi mwenyewe, roho yangu. Mwanamke naompenda mimi. Anasikia yale mambo yako, ukimaliza kupika chakula unaanza kumpelekea mke wangu ndo aniletee mimi, sitaki. Ukimaliza msosi njoo nifuate mwenyewe chumbani, baba msosi huo una shida gani? Unamuogopa nani? Mbwa mfanyakazi, yani kuwa free. Unaonekana mtoto ni fundi mbwa wewe. Unaonekana kule kijijini kwenu ulikuwaga konki, yaani ulikuwa ni nyama ya wahuni. Fatuma mcharuko, pumbavu zako. Sasa sikia, sasa hivi kuwa free. Ukiwa na mimi baba mwenye nyumba, kuwa free, usiogope kitu chochote. Yule mke wangu mwenyewe ni mpuuzi. Andaa chakula hapo. Msosi gani ulikuwa unapika?
Pika mboga.
Ah, mboga.
Unafanya nini hapa?
Wewe ulikuwa unapika?
Nisikilize mzee. Hivi unajua nakuheshimu. Nakuheshimu na unanijua mimi kichana naweza nikakuvunjia heshima hapa hapa.
Nilikuwa na mtani yetu mke wangu, nakuwa unajua mimi mume wako ni tahira. Napenda ucheshi ucheshi. Ah, nilikuwa namuelezea mambo ya kupika, sio unajua ni mgeni hajui. Mbwa mgeni.
Niendelee chakula. Sasa hivi. Sasa endeleeni kuongea. Shoga yangu mimi nimekuita hapa. Naelewa wewe ndo msiri wangu. Yaani kitu changu chochote ambacho kitanifika hapa huwa nakukimbiliaga wewe. Kwa sababu hujawahi kuniangusha. Yaani kuna mambo yanaendelea nyumbani kwangu siyaelewi. Yaani sielewi kabisa. Yaani sielewi in short.
Mambo gani hayo tena?
Yaani kuna dalili naziona humu ndani. Nahisi kabisa mume wangu anatembea na mfanyakazi wangu. Yaani naziona hizo dalili.
Usiniambie.
Eh, he.
Fanya kazi huyu.
Yaani aka kasichana ka. Yaani niambie yule mume wangu akutembea na huyu msichana ana utofauti gani na mwanangu? Lakini yeye ndo hasikii ambiwe, ukitoka unamuona, ukiingia unamuona, yule dada akifanya kazi yupo. Yaani naona dalili zote wana date.
Yaani ni mambo ya aibu kweli shogangu. Haka kadada. Wanaume hawa.
Lakini kuna wazo nimelipata.
Wazo gani?
Kuna kitu nataka nimfanyie.
Kitu gani?
Unaonaje?
Hapo sawa.
Atajua ajui.
Mama watoto naona ndo hea hea sasa.
Mimi ndo naenda sasa.
Haina shida, we nenda tu. We hata ukikaa wiki, ukae mwezi, mwaka, haina shida, kwa sababu kuondoka kwako ndo furaha kwetu. Mbwa sisi, yaani kuondoka kwako ni huzuni, kwa sababu tutakukosa kwa muda mrefu, mama mwenye nyumba.
Endelea kusema ulichokuwa unasema.
E, nilijichanganya. Yaani kiufupi, ninachotaka kusema, yaani ukiondoka sasa hivi, mwenyewe sinaenda zangu kazini. Kwa hiyo nitajipangia muda wa kurudi mwenyewe, nirudi usiku, nirudi saa ngapi, si kwa vile haupo. Hata kama wewe ndio ulikuwa una amri, sasa hivi mimi ndo nitakuwa kontawa. Mbwa kicheche. Pumbavu zangu. Kwa haina shida, wewe wahi tu mama.
Dawa yako inachemka.
Dawa tena. Haina shida. Mambo ya dawa ya nini, ngoja mwenyewe niende kazini.
Aha. Kumbe ndo kawaida yako eh.
Sasa kawaida yangu, kawaida yetu bwana.
Come.
Mama!
Hivi ninachokiona ni macho yangu au ni ndoto nimeoteshwa ghafla? Mke wangu, Clam mwanangu, kitanda kimoja. Ni nini hichi jamani ninachokiona? Hem, niambie mke wangu kuna nini? We juzi mke wangu si uliniaga ukaniambia kuwa unasafiri. Imekuwaje tena leo upo humu? Tena kwenye chumba cha dada wa kazi na mwanao Clam kitandani.
Samahani mume wangu. Samahani sana. Mimi nilihisi utakuwa unatembea na mfanyakazi. Kwa hiyo nikafanya mchezo ili nikufumanie.
Naenda chumbani. Chumbani kwangu.
Allah! Allah!
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo numia ninaposhi.